Reading. Nitafanya hiyo kwa tutumie mfano mzuri huu hapa. This is the pseudo model of the development of the ventral mosaic, I mean visual mosaic. Sasa mfano ni huu hapa. Kabla mtoto hajaanza kusoma, hapa tunakuwa, I mean, tuassume hii part ya visual ndio iko hivi kwamba inakuwa ina this blue represents tools, EF faces na houses. Hapa mtoto hajaanza kusoma, lakini yupo katika mazingira kwamba anaweza kuidentify tools, anaweza kuidentify faces, kwamba ndio maana unafika mtoto anakuja kutambua mama, baba, dada, you see, kwa sababu tayari ule ubongo ni upo active kwa vitu ambavyo vimekuwa, tumesema language inakuwa developed kwa mazingira. Then hapa umekuwa activated, kuna housing. So nini kinatokea mtoto akishaanza kusoma na mtoto ambao hajaanza kusoma? Tukiangalia hapa mwanzoni T ziko hapa, I mean tools, mtoto amerespond to tools, lakini hapa pia amerespond to tools pia. Hapa kuna words amekuwa introduced, ndo sounds sasa ameanza kusoma. Unaona kwamba hizi places at first hapakuwa filled, zilikuwa hazijajazwa, lakini kwa vile ameanza kusoma kidogo, word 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 word, kwamba tayari amekuwa introduced to words and sounds and letters and all that. Then katika sehemu ya F na hii ya H ambayo ni, I mean, houses, tayari kwamba huu ni structure of the brain ambayo ipo kwamba alikuwa ana tools, ametambua tools, ametambua faces, anatambua houses, lakini still huu ubongo sasa umeshakuwa activated, amekuwa introduced to words and sounds. Hii ni katika mtoto tayari alishaanza ameanzishwa kusoma. Katika mtoto tuangalie nini ambacho katika upande mtoto ambao hajaanza kusoma au hasomi, ana respond to tools, anatambua tools na faces. So kwamba huu ubongo utakuwa dormant? Hapana, still bado atarespond kwa nini? Kwenye faces. Ndo vitu ambavyo huu ubongo umejazwa, ndo vitu ambavyo huu ubongo umekuwa activated to. So there are no words that are introduced but faces that are introduced. Ninatumai kwa kupitia kamfano haka kadogo na mfumo huu unaweza kuelewa sasa kwamba the activation of this visual part of the brain inasaidia sasa mtoto slowly kudevelop reading fluency kwa kuona mara kwa mara baada ya kuwa introduced. Kulia.